Hujambo na karibu sana mtazamaji, tuweze kujuzana yote yanayojiri katika anga za kimataifa, na hapa tunaangalia kauli ya rais wa Marekani Donald Trump ambayo ameizungumza muda mfupi uliopita, akieleza kwamba rais wa Irani ameiomba Marekani kusitisha vita, na Trump amesema kwamba atazingatia kusitisha mapigano na Iran endapo tu mlango wa bahari wa Hormuz utakuwa wazi, huru na salama kwa usafirishaji wa mafuta. Ripoti inaeleza kwamba rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa yuko tayari kuzingatia kusitisha mapigano na Iran, lakini tu endapo mlango wa bahari wa Hormuz utakuwa wazi, huru na salama kwa usafirishaji wa mafuta. Kupitia ujumbe aliyouchapisha, Trump alidai kuwa rais mpya wa Iran ameiomba Marekani kusitisha vita. Hata hivyo, alisisitiza kuwa hatua hiyo itategemea hali ya usalama katika eneo hilo muhimu la kimataifa. Trump aliongeza kuwa hadi hapo mlango huo utakapofunguliwa kikamilifu, Marekani itaendelea kufanya mashambulizi makali dhidi ya Iran. Kauli hiyo imeongeza hofu ya kuongezeka kwa mvutano wa kijeshi na athari zake kwa uchumi wa dunia, hasa katika usambazaji wa nishati. Mlango wa Hormuz ni njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani, ambapo sehemu kubwa ya mafuta ya kimataifa hupita katika eneo hilo. Kufungwa na kuzuiwa kwa njia hiyo kwa hivi sasa kumesababisha kupanda kwa bei za mafuta na kuathiri moja kwa moja uchumi wa mataifa mengi duniani. Wachambuzi wa mambo wanaonya kuwa kauli za aina hii zinaweza kuongeza hatari ya vita kubwa zaidi, huku mataifa mbalimbali yakihimizwa kutafuta suluhu ya kidiplomasia ili kuepusha madhara makubwa zaidi. Kauli ambayo rais wa Marekani Donald Trump ameweza kuizungumza muda mfupi tu uliopita kupitia kwenye mtandao wake wa Truth Social baada ya kuweza kuchapisha ujumbe unaozungumzia kuhusu rais wa Iran, hapa akimzungumzia Masoud Pezeshkian kwamba ameiomba Marekani kusitisha vita na Iran, na Trump ameeleza kwamba atazingatia matakwa madhubuti kuhusu mlango bahari wa Hormuz kwamba uwe salama na kusiwe na hofu yoyote ili usafirishaji wa bidhaa ambazo zimezuiliwa kuweza kupita katika mlango huo pasipo kuwa na tatizo lolote. Basi endelea kuungana nasi wakati wote kwa kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.